Sophie, alafu naona kama wanaendana fulani hivi, Harmorapa ni kitu eh?
Hello.
Simu zinaingia sasa.
Wewe kwenye msimu wa kwanza uliingia kama mtu wa ziada, fanikiwa kuchukua mtoli.
Okay, thank you a lot. Are you together? Welcome again.
Miaisho bwana
Oh yeah.
Manake wewe kidogo ulikuwa sugu fulani
huo.
Tell me bro.
au?
Sophie ni kitu hivi eh?
Ni how yani like
Mimi niliingia nilikaa wiki moja, nilikuwa tu kama mgeni
Sophie ameloa, ni mzuri.
of course.
Okay.
mwalikwa ambayo nadhani mwaka huu pia kuna watu tunaalikwa.
Yeah, she's beautiful, you know. You see your face, your body, your shape, everything.
Kwa hiyo nilipoingia wiki moja nikajifunza kuishi na watu, nikajua, lakini bado sikujua mchezo unaendeleaje, sikuwa eviction, sikujua chochote.
So it's okay, it's fine. So like me, I'm a gentleman.
Lakini sasa hivi naingia najua kuna mechi kavu, najua nitapigiwa kula, lakini
Yeah, you know.
Ameingia Bingwa season 2, unamwambia nini sasa?
mwaka ambao mimi nilishiriki hakukuwa na hizo.
Ni yeye ni bingwa pia, unajua ni kama wanavyosema slogan ya mwaka huu bingwa najiamini kinoma.
Amejifunza kitu leo kuingia sasa hivi Yeah, amenifunza kitu hasa Harmorapa.
Kwa hiyo ajiamini kinoma, umeona eh?
Harmorapa amenifunza sana kitu. Yuko very very intelligent. Yaani mtu ambaye huwezi kuamini kama anakuwa na mawazo ambayo anakuwa anayabuni.
Yani ajiamini kama ajiamini, yani kwanza aseme ni bingwa na ni mshindi wa hii Bingwa season 2.
Alikuwa anabuni kila siku kitu kipya.
Yeye ndo anaweza akaondoka na hii gari, akaondoka na hiyo hela, akatoka nje akawa balozi ambassador kwenye makampuni tofauti tofauti, because unajua hii ni Star Times na Bingwa TV3 ukiangalia ni TV ambayo inaangaliwa na watu wengi.
Kwa hiyo naona mimi nimeingia hapa, nimemwaza yeye mama yaani najua kabisa Harmorapa ni mtu ambaye ameniinspire sana. Kwa hiyo nitapiga maneno yake na pia nataka nipambane nishinde kwa sababu ya mama yangu, kwa sababu hii issue mama yangu nataka nishinde hii issue kwa sababu yako, kwa sababu kila siku unaniambia unaniona kwenye TV, unaniona kwenye vitu kibao, lakini huoni chochote.
Kwa hiyo watakayemwangalia ni wengi sana ambayo wengine saizi hawamjui, umeelewa?
Kwa hiyo mimi naamini naenda kupambana kuwa bingwa kwa sababu ya hii kitu.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa najiona mbona mimi worldwide kipindi hicho najulikana dunia mzima, umeelewa?
Au kitu kwa mama yangu. Yeah, kwa hiyo yaani anasema kila siku nakuona lakini sielewi.
Lakini kuna watu wakaja nilipotoka nje wakaja kuniambia mimi nilianza kukujua kuanzia Bingwa pale.
Kwa hiyo nadhani kwenye mpango huu anaweza kayaona. Mfungo ya pamba tu.
Kwa hiyo na maana na yeye atapata mashabiki wapya kupitia Bingwa ni.
Asante sana basi. Bana, huyu ni
Yeah.
Bwana Sophie, sogea huku, Sophie, sogea huku kidogo.
mshiriki pia wa Bingwa Season 2 and of course tunazungumza nao hapa. Na leo ni siku ya kwanza rasmi
Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko fresh sana.
Niko good.
masoko
Hongera sana kwa kuingia Bingwa season 2 na of course tayari leo mnaingia mjengoni rasmi. Nini ambacho tutegemee kutoka kwa Sophie?
zaidi. Leo
Ah, vitu vipo vingi sana.
wote
Yeah, vitu viko vingi. Siwezi kuambia mtegemee nini.
now ingia kifurushi chako
Mi vitu vyangu
Exclusive.
uweze kuenjoy na
sipendi kusema eti nitakuwa sijui nini. Vitu ni vipo vingi.
pale
Okay.
Eh.
Kuna watu ambao wanakutikisa tikisa kwenye list ambayo ipo, mko wengi Sophie.
Ah, we. We, hebu wewe unanichukuliaje? Wewe unanichukulia poa poa eh?
Sophie mwingine.
Ha. Shangaa mimi naondoka na clown yao.
Sophie mmoja tu pale.
Hakuna mwingine.
Lakini unasemaga kwamba watoto
Mwaka huu sio clown, mwaka ule nasikia ni benzi yani, na hata amani imeongezeka, sio ile ambayo tulipata sisi yani.
Ah.
kwa mwaka huu unapewa benzi.
Mwaka huu anaondoka na benzi yani, hiyo nawaibia japo sijaambiwa, lakini tunajua wakuda wakuda wakosage.
Sophie, nini siri ya haya yote ambayo tunayaona kwa Sophie tangia ameanza kuwa Sophie ameloa, tangia jina limekuwa blessed na jamii ikaanza kumkubali kufuatilia kile ambacho anakifanya?
Asante sana basi, nikushukuru sana wanangu, Huyo pia ni mshiriki wa Bingwa
Rudia tena swali lako. Rudia kwa mara ya mwisho.
Bwana, tuko sawa swali.
Swali kidogo limekuwa
Na anayefuata sasa hivi ni mkali wenu, yeye ni comedian
Tumemaliza.
Sisi tumemaliza Harmorapa, niache na huyu Sophie hapa.
balozi wa Star Times, na yeye pia ni wa jumba la Bingwa
hapa.
2. Kaka
Wanapiga picha, wanafanyaje?
Aha.
Fresh eh?
Benzi tayari bro.
Tuanze upya, si ndio?
Yeah, kuja kuchukua hela yetu. No brother, mwenye nacho naongeza kuzoea kuona
Sophie ameloa,
Yeah.
ukiwa na kipekee sana.
amejoin Bingwa season 2.
Yes.
Hata leo
Warembo ni wengi sana ambao wapo mjengoni.
Yeah.
Wewe kama mrembo miongoni mwao, tutegemee kuona utofauti wa aina gani ukiwa mjengoni?
wewe oya, ubunifu, kumbe tuko serious. Leo nitamnyoa nywele ya milado pale, nimeogopa.
Utofauti upo mwingi sana. Kwanza mimi nina akili, watu wajue mimi sio mpumbavu.
Mjengoni Kedi na Lovi wasikie karibu sana mimi.
Mimi nina akili, mimi mrembo.
Nitawasomea dua takatifu.
Pia kuna vitu vipo vingi, yani viko tofauti na wasichana ambao tayari mimi kwanza nikiwa sehemu huwa na monitor watu pasipo wao kuwajua.
Kama masiala tugombea familia. Nimeogopa. Washiriki wenzangu mmenitisha. Sawa. Maria anakuja na bodyguard, sijawahi kumuona.
So mimi nimesha monitor watu jinsi ya kuishi nao hivyo.
Sema mwajiri huyo. Sawa, naomba niishi hapo.
Unajutia namna ambavyo ulikuwa unaweka maisha yako mtandaoni, Instagram, zile videos ambazo huwa unaposti, kuna namna ambavyo ukikaa unajutia?
Mimi sijajipanga chochote, haya ni mashindano inshallah, tunamuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo muweza yote. Sisi tuko 24, kila mtu anasema ni mshindi, lakini mshindi ni mmoja.
Sijawahi kujutia, yani katika kitu ambacho kwa sababu huwa na posti nikiwa na akili timamu.
Yote atakuwa mshindi, Mwenyezi Mungu ndo kaipangia riziki yake. Ikiwa mimi alhamdulillah nitafurahi, ikiwa mwingine nitafurahi pia.
So napenda yani kitu ambacho mimi napenda
Asante, poa. Best luck bro. Huyo ni mkali wenu, lakini pia utapata burudani yake kwa siku 72 na kwenye grand final pale utajua ni nani.
mimi mzuri children tena unauliza nini? Kwa hiyo mimi siogopi chochote.
Sijui unanielewa?
Yani kitu ninachokiposti kiko sawa na sidhani kama kuna mtu kinamkera.
Nakuelewa au vipi eh?
Yeah, kama kinakukera mimi naona kiko sawa tu, hakuna shida yoyote.
Mzee, umekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye digital platforms mbalimbali.
Okay.
Unaingia kwenye jumba la Bingwa
Yes.
Kuna shabiki ambaye nilikutana siku moja na comment nikasema nikutana na Sophie nitakuuliza.
sasa. Kitu gani ambacho wanakutazama sasa hivi wakitaka kujua zaidi?
Akanambia hivi Sophie amesoma mpaka level gani shule yake?
Of course, kwa mwaka 2023 nadhani hii tutaambiana wote kwamba mimi ni miongoni mwa content creator wazuri ambao tumetokea mitandaoni, na kinachoenda kufanyika
Shule. Mimi nimesoma wewe. Nimesoma wewe leo nimesoma.
Mpaka level gani Sophie?
pia kwenye Bingwa ni kile kile ambacho nimekianza kwa mwaka 2023.
Level ipi babu? Mimi nimesoma mjini babu wewe. Mjini kuja na Nywele zako wewe, habari za kusoma, hebu mimi sijasoma, haya sijasoma. Mnatakaje? Soma, mnatakaje? Mnataka kunipeleka shule? Mimi mwenyewe shule tosha. Sasa shule kusoma ndo nini? Hebu uliza swali jingine, sitaki masuala ya shule kwanza, unanichanganya.
Shule hutaki kusikia kabisa.
Sitaki kusikia shule.
Kuna tofauti gani kati ya watu ambao unakutana nao sasa baada ya kufanya kazi zako za video vixen? Kuna kitu kingine ambacho unakifanya tofauti na shughuli zako za video vixen?
Sina shughuli yoyote, nipo tu nazulula. Nashukuru kwanza Bingwa hata wamenichukua, wameenda kuniweka sehemu ambayo nitakula bure, nitalala bure, sina stress. Yeah, nisubiri tu kupata hilo gari lao.
Au vipi eh?
Yes.
Bwana, asante sana Sophie.
Nashukuru.
Ni madini haya.
Baba, ni madini. Sasa mimi navaje vyuma mwanangu? Navaje makopo nini? Mnyama navaje makopo baba?
Asante sana.
Eh?
Hii ina rangi kama ile cheni ya Mbosso hii ambayo amevaa juzi.
Anaitwa Wise designer wa Zanzibar.
Sasa si ndio vitu vyenyewe baba hizo. Eh, sasa sisi tunalipaga tu afu kimya kimya silence kila tuongea hatuna neno yani hatuna ngenga ngenga tunajua.
Ya yeye ndiye amefanya ubuni na leo angekuwepo, ila kutokana na majukumu yupo kule. Ya yupo Zanzibar.
Eh.
Hii ya juu shilingi ngapi?
Hmm?
Ziwanda.
Hii ya juu.
Eh.
Kwa sababu mimi ni mtoto wa mwisho kwetu.
Ah, dola nyingi mwanangu, yani dola so many dollar, you know, you understand it.
Huyu mnyama gani kwanza Harmorapa?
Hapana, sijui kudeka, sijui kudeka.
Huyu simba
Ah, huyu simba huyo.
Mimi ni mtoto wa mwisho, lakini mimi ni
huyu.
Eh.
Shilingi ngapi?
mpambanaji, mimi ni mwanaharakati.
Ah, simba huyo.
Kwa hiyo
Ah, lot of money bro.
How much is this?
mtoto wa mwisho ni dhana tu ya kujidekeza, lakini mimi sijidekezi.
Ah, what about you see you like this yani how much yani?
Hapana, hayupo.
$5,000?
Ah, less bro, bora hiyo ndogo.
$10,000?
Nimejipanga kushirikiana na wenzangu kwa sababu napenda kujifunza vitu vipya.
So many dollars because I have to like now we talk about the money in case of wearing me.
Kwa watu wengi ambao wanamfuatilia Lola Mziwanda, anajua mimi niko pale niko huku kwa ajili, napenda sana kujifunza vitu vipya kutoka kwa watu wengine na mimi pia kuwafundisha watu vile vitu nilivyo navyo.
Yeah, because my people sometimes we talk, my people you need to so proud here without anything. So yes, right now I'm not chill.
Yeah.
Kwa hiyo ninaona ni chance yangu kubwa kwa mimi
You see my people inaongea yeah. Eh.
Harmorapa, how is your wife?
kuenda kuendeleza na kujua vitu vingine
Who is wife?
Your wife.
zaidi kuliko hivi sasa nilivyo.
I have wife. I'm a single boy.
Na vile vile najipanga
You're a single boy.
Eh, I'm a single boy like it, nini ile people nasemaje ile take away, you know take away.
kwa sababu hii ni chance nataka kuitoa watu mtaani, watu wenye ulemavu. Nina plani kwamba Mwenyezi Mungu akinijalia nikishinda, basi kitita changu chote
Yeah, ambaye anakuja mbele so yeah, hivyo tomorrow afu tunaachana nao hivyo.
Okay.
mimi nita donate kwa ajili ya watu wenye ulemavu ambao
Una kiasi gani humo mfukoni kwako kwa sasa hivi? Una shilingi ngapi mfukoni kwako?
Au mna dola tu, kwa hiyo sijajua shilingi ngapi, nimeziweka weka tu.
wanalala nje hapa Tanzania. Kwa sababu hii ni kitu naweza kutembea nayo
Ah, umezipo kwenye marawaiti yani.
Hebu zitoe kwanza hizo dola zako tuzione mfukoni.
nilipokutana na Lola Ya ilitokea mimi ni video vixen.
Hamna.
Tujue Harmorapa akiwa anatembea anatoka na kiasi gani.
Kuna siku nimeitwa kwenda kushuti, ilikuwa ni Posta usiku.
Ala fulani tu kwa sababu tunajua hapa nia of hood, so because najua kwamba hapa preparation ya Bingwa season 2 kuna eating nini, so kwa hiyo hatutumii sana hapa, tutatumia kupitia wanangu wa Bingwa hapa na Star Times nini.
Nilikuwa sijawahi kufika Posta mida ya usiku. Tukifika hadi mida ya saa 6, saa 7 hadi saa 8 usiku tulikuwa tuko Posta. Pale Posta around kuanzia mida ya saa 6 walianza kuja walemavu wengi sana.
Yeah.
Sikujua kama ndo chimbo ambalo waga
Kumbe Harmorapa una mtoto eh?
Ah, mimi sio mtoto, watoto babu.
wanaendaga kule kukaa. Kwa hiyo hadi kufika mida ya saa 8, yani walikuwa wengi sana, wanazozana wengine wanatukanana hivyo na ile hali, lakini wanalala pale pale nje.
Ukisema mtoto kama mmoja vile. Eh, mimi na watoto si unajua I'm a gentleman. Call me I'm a gentleman because every share you sleep me one night together, ah, you must be, you get pregnancy bro.
Ile kitu iliniumiza sana sana sana. Kwa hiyo niliwishi siku moja nikipata chance basi nitakuja niwasaidie. Na Bingwa ni sehemu yangu ya chance ya kuweza kuwasaidia hawa watu.
Yeah.
Kwa hiyo nikipata kitu mimi nitadonate kwao, na sijaishia hapo, nina plani ya kuja kuchanga taasisi
Una live nini? Mimi niko live hapa on air.
Watu wako live, acha.
Mimi niko live on air.
kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu zaidi yenu.
Eh, on air.
Kwa hiyo
You see my
Kwa hiyo
Harmorapa
professional.
Mwenyezi Mungu akijalia nitafanya hivyo.
umesema mwanamke akilala na wewe usiku mmoja anapata ujauzito.
Yeah, for real bro, for real because so many people like les man wale.
Asante sana.
Yeah, sometimes hata nasikia hao na wife wangu na mwaka wa 10 nini, I have to get pregnant, so Harmorapa call because you know you do one day, ah, lazima ni majibu yatoke ndimu ndimu nini. Yes, vitu fulani vya uchachu uchachu ugwadu lazima hata you need hiyo shit.
Au vipi eh?
Yeah.
Yule mtoto ambaye alimposti mkali wenu ni mtoto wako kweli?
Sikwambia na watoto babu. Ah, of course, yes.
Mmefanana sana. Pua, macho, mdomo.
Some baba. But is she oh daughter, so me is he so yeah, lakini but the face nini, you see face is the share is the same like me because my blood is very tight, so lazima itoke chata langu yani. Yeah, sasa mimi kama mtoto hajafanana na sija kama umelisingizia na mwisho wa siku waga hata nikianza kuhudumia na hudumia baada ya mtoto kujifungua nione chata yangu kweli, ndio hapo labda ndo taanza kuna mimi kuwajibika kama dadi yani.
Well, kwanza kabisa nimependa kukutana na naweza nikasema ni ndugu zangu sasa hivi ni
Okay.
Eh.
familia.
Sawa, basi waambie Watanzania na mashabiki zako na watoto wangapi kwa jumla yao?
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni fursa ya kuendelea kutangaza biashara yangu ya muziki kupitia wao pia kunisupport mimi kuwafikia watu wengi zaidi.
Ah, siwezi kusema sababu wengine unajua wengine bado sijawakusanya. Unajua mimi nyama ensamu nini, shombe shombe mwanangu, unajua pisi fulani hivi kibao nini lazima ziwake na mnyama.
Challenges ni kama maji tu. Challenge hata ukienda nyumbani, ukiwa nyumbani challenges zipo.
Yeah, one night fulani hivi hivyo kinyamwezi.
Kwa hiyo obviously tumejipanga,
Kwa Unakuta ile mwingine alikucheki tu bwana,
Thank you so much.
Sawa, anayefuata hapa tuweze kuzungumza.
pregnancy yako what can you do, what can you happen? Afu ndo sasa kinikuta katika mazingira ambayo siku sasa na mimi ndo na vitu vingi au na mambo mengi hapo kwenye kichwa na nini, au mambo mengi tunakimbizana hapa town, au nimemove from out nini, unajua.
Katika vitu ambavyo ufahamu bwana, yani ndani kuna watu wazito wazito, yani utaenjoy zaidi kama ulifuatilia Bingwa season 1, season 2 pia moto kweli kweli. Anaitwa Sophie Ameloa.
Yes, kwa unakuta ile okay, nitakucheki.
Of course, nimeloa.
Afu tunapotezeana mazima.
Mimi naloa.
Lakini unakuta tunapotezeana baada ya miezi kadhaa tena mbele au mwaka, tayari mimi nishajifungua.
Wow.
Kwa hiyo unakuta bado ile
Okay, unaingia kwenye jumba la Bingwa sasa.
uja nini, hujakusanya, huja
Hujakusanya vizuri.
Of course wewe ni mtu ambaye una ushawishi mkubwa sana pia zaidi ya kufanya ile video ya
improvement hivi kwa ile ufasaha zaidi, yani kwa ile evidence ya kutosha ukajiridhisha na nini.
Ndio.
ndoa ya Harmonize, lakini pia maarufu ni ile Bingwa Classic.
Kwa hiyo unakuta bado siwezi kuelewa, lakini itafika time nikiwa nahisi nikiwa rich zaidi.
Bingwa utaitumiaje sasa?
Yeah.
Nikiwa rich zaidi atakuja tu wengine.
Kwa sasa hivi Harmorapa ni msanii gani ambaye anakukosha kwenye game ya Bongo Flava?
No. Kuna watu watajifunza kitu kupitia mimi.
Hamna.
Ya, sitaki kuzungumzia kwamba watajifunza nini, bali
Eh?
Si mimi mwenyewe ndo najikosha.
nataka wakae wasikilize
Hakuna msanii mwenzio anayekukosha?
Kivipi yani anikoshaje yani?
kutoka kwangu.
Wewe ni mtu aina gani?
Lazima kuna mwana unamfuatilia sana.
Mimi ni mtu charming, mapepe mapepe
Hamna anamfuatilia mimi nafanya yani mimi hamna anamfuatilia, ila tu ikitokea nimekufuatilia na kuangalia ukitoa kazi mpya nitaangalia, ukifanya kitu ambacho
Mle ndani mtakuta zile challenge za TikTok ambazo unafanyiaga zile.
kibao, yani zipo
kinazungumzika au kinaangalika
Wow.
vitu line line.
nitaangalia pia, lakini sio tu kwamba kuna mtu ananikosha na nini, because
Nikushukuru sana bwana Sophie.
Thanks.
Okay.
najua na mimi I'm do this, so nothing kwamba eti nianze kumface fan mimi ananikosha nini, nikisema ananikosha sana mi yeyote anafanya bera sio ananikosha yani.
Huyo ni mshiriki pia wa Bingwa season 2 na ni big sana, nikwambia tu watu ushawishi mkubwa sana na wengine pia wanashuhudia na sio kwamba Bingwa si tu kuwa sehemu ya kukaa kule kusubiria fedha ile, lakini pia wao wanapata
Wimbo gani ambao unasikiliza sana? Kwa sababu umesema kwamba mtu anayetoa kazi nzuri unasikiliza, mtu akitoa kazi unasikiliza. Wimbo gani ambao unasikiliza sana mpaka sasa hivi ukisema kwamba huyu bwana wimbo wake ulikuwa ni mkali sana na ameua?
kubwa. Vipi? Ulinisahau? Sasa hivi unajua kuongea. Panga limeenda wapi?
Wengi bro, wengi yani nikisema kwa hapo 50
Panga lina muda wake. Unalitaka?
Hata
Inaingia hapa hiyo
zaidi
wawili tu.
Unalitaka?
au umetuchezea katoe?
hata wawili.
Unalitaka?
Ah, mimi silitaki.
Mfano
Ambao anafanya vizuri.
Umekuja kitofauti sana bwana. Kitu gani ambacho umekiona kwamba lazima mimi nije tofauti zaidi ya wengine?
Rosalie
Tumeona wengine wanakuja tozi ma Jordan nini chini mavitu kibao.
na wengine kibao tu, lakini Rosalie kuna ngoma ile inaitwa nini ile, I forget ile
Wewe umekuwa tofauti, uko peku, umekula zako mzee, sijui unaitaka nini kama ubweka ubweka fulani.
Lem. Malem.
Abera napenda hata isipokuwa Abera good, lakini na imani kila mtu aga anapenda kufanya kitu kizuri.
Umefika hapa mkali wenu ananikimbia, unajua kuna wachawi, lakini mkali wenu hii ni sanaa.
Yeah.
Unaona? Yaani mtu mpaka na amechukua temu yake
Ile inakaa vipi ile panga? Maana nimejua labda kweli nimeikia bwana.
Ndani ya jumba kuna behind the scene ya vitu ambavyo kwa hiyo watu waendelee kufuatilia Bingwa kuionyesha kuwaje.
kurekodi, kushuti, kuachia. Kwa hiyo ame believe na ile kazi yake. Kwa hiyo na imani kila kazi ni nzuri, ila tu mapokezi ya mashabiki na watu mtaani na kila mtu kwa sababu ana sikio lake, unaweza ukasikia hii bwana haija sound poa au sio ngoma better, lakini watu sometimes wakipokea hiyo ambayo wewe unaiona sio better,
Ndio maana ya kuburudisha na kuelimisha. Kuelimisha watu, hii imekaa hivi, kama mnachukuliwa hela, mnachukuliwa hela. Maana ya Bingwa.
Na wewe shughuli zako
inakuwa better mwanangu.
Noma.
kabisa kabisa huko mtaani.
Yani tu mashabiki wakipokea kitu wakielewa.
Ganga huko
Burudani.
Amazabi, yani hata kama unashangaa kama nani ka Steve Kaiska kangoma kale,
Mimi sanaa, mimi msanii kaa sana na wasanii. Mimi nilikuwa assistant manager wa Rayvanny.
hadi nani alipostigi, unajua zile yule Snoop Dogg.
Kwa hiyo ukiangalia Rayvanny toka hapo
Snoop.
Snoop baba alipostigi alipa ngoma ilipenya
anaanza show zake zote lazima
Noma sana.
hadi Kenya, lakini unakuta mbongo mwingine ambaye anajifanya anajua muziki anaona hata hiyo kaimba nini, yani unajua zile.
kwa kuna vitu vingi tulikuwa tuna share. Ndio maana mpaka leo ukiangalia kwenye group letu mkali wenu anapenda kunitania sana.
Kumbe sometimes mtu anapenda tu flavor nini, hata kama hujaimba hata neno moja au hata kama umeimba imba
Sawa, mimi nikushukuru sana bwana.
Sawa, niwaambie tu kuna vitu vingi, wanipe jicho lao, wanipe masikio yao, waendelee kunipigia kura, niendelee kuwepo mule ili niendelee kuwafundisha vitu vingi ambavyo watu wanachukulia
tu umepandanisha vina mzani nini, yani hamna content ndani yake, lakini wewe umefanya tu like ile like yani unajua kwamba muziki si unajua muziki una kama part ngapi, yani muziki unaburudisha, ehe, unaelimisha, wewe unaona watu wanaruka
Mziki una mambo mengi sana.
Jiamini kinoma.
pia. So kwa hiyo ukicontent humo kwamba huu muziki unaelimisha, okay, tunachukua ule ambao unaelimisha au hapo unaburudisha, ndio ule ambao unakuta sometimes ukilipuka umelipuka, lakini message hamna.
Sawa, hizo ni burudani za Bingwa season 2 utazipata na hautajutia mshikaji wangu ambao unatazama right now. Tumeanza muda mrefu kidogo tukizindua rasmi Bingwa season 2, na washiriki leo wanazama
Au vipi? Bwana, asante sana Harmorapa.
Thank you a lot.
kwenye mjengo, simu wanaziacha hapa hapa, wawe na mabegi yao tu, na sisi tutaenda Bingwa final na mmoja kuwa bingwa season 2.
Are you together? So today I'm so happy because Bingwa season 2 entering mjengoni. Me as me, handsome boy in this world, Shombe Shombe ambaye nilikuwepo Bingwa season 1, mshindi Bingwa season 1.
Bwana vipi?
So na hapa appreciate wote ambao wanaenda mjengoni, napenda sana.
Ukiaji wako ulikuwa umetisha watu pale mzee, mavurugu sana. Nini mzee kimekusukuma kufanya kitu kama hiki?
So cha msingi waoneshe kile ambacho na kimwafanya waweze kunini kuingia mjengoni na nini.
Hamna, ule ni ulinzi wangu.
So kwa sababu I mean without you could do something nothing. So kwamba kwa sababu amini ni fursa kama fursa nyingine, wakiingia tofauti na watavotoka.
Umejipangaje kwenye Bingwa season?
Ni hilo ndo first of all kwa kuambia madogo wote wanaingia Bingwa amuhimu.
Ai.
Tayari wewe ni winner.
Umetisha mzee wangu.